Kwa majina naitwa Kisaka Avelin, ni bwana shamba na afisa masoko wa kampuni ya MERUAGRO kwa kanda ya kaskazini. MERUAGRO ni kampuni ya wazawa ambayo inajihusisha na uzalishaji na usambazaji wa pembejeo. Kwa hiyo nikiongelea pembejeo, tunazalisha mbegu bora za mazao mbalimbali ikiwemo zao la mahindi, maharage na hata sasa tuna mpango wa kuingia kwenye mazao ya mboga mboga. Na MERUAGRO tunafanya kazi Tanzania nzima kwa kupitia matawi mbalimbali ambayo yako katika kanda mbalimbali. Kwa hiyo tuna ofisi kanda ya kaskazini ambazo ziko Arusha, ofisi kanda ya Ziwa zilizopo Mwanza, na ofisi nyanda za juu kusini, na ofisi ziko mkoa wa Mbeya. Vile vile tuna ofisi kanda ya kati na ofisi zetu zinapatikana mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo siku ya leo nilitaka niwape wakulima elimu kuhusu mbegu mbalimbali za MERUAGRO na sifa mbalimbali zinazozipambanua mbegu hizo. Kwa hiyo kampuni ya MERUAGRO, mbegu ya kwanza tulionayo, tuna mbegu inayoitwa Meru Hybrid 513 alimaarufu kwa jina la Chapangamia. Kwa hiyo mbegu hii ni mbegu chotara na ina sifa mbalimbali ambazo zinaipambanua mbegu hii. Kwa hiyo sifa namba moja ya hii mbegu kama inavyoitwa Chapangamia, tunasema ni uwezo mkubwa wa kustahimili ukame. Kwa hiyo tunasema inampa mkulima faida kwa kuwa itampa mkulima faida ya kuvuna kwenye misimu ambayo mvua zimewahi kukatika na kwenye maeneo ambayo yanapata mvua kidogo. Sifa namba mbili ya hii mbegu tunasema ni mbegu inayotumia mbolea vizuri. Kwa hiyo tunasema inampa uhakika mkulima wa kuvuna hata kwenye maeneo ambayo rutuba yake imeanza kupotea au udongo ambao umeanza kuchoka. Na sifa namba tatu ya hii mbegu ambayo ni sifa mama kwa mkulima, tunasema inazaa sana. Na tunasema kama mkulima atafuata kanuni zote za kilimo itampa wastani wa gunia 30 mpaka gunia 40 kwa ekari. Na hizo gunia 30 mpaka 40 zinawezekana kwa kuwa tunasema hii mbegu huwa inabeba mahindi pacha. Kwa hiyo huwa inazaa mahindi mawili makubwa. Kwa hiyo tunamwambia mkulima faida yake ni kwamba anaweza akapata faida kutokana na shughuli za kilimo ambazo anazifanya. Tunasema ni shamba kidogo, mavuno mengi kwa mkulima. Na sifa nyingine ya hii mbegu pia tunasema mahindi yake yanafunga vizuri. Kwa hiyo haya mahindi mwindi wake majani yamefunga mpaka pale juu. Kwa hiyo tunamhakikishia mkulima kwamba huwezi ukapata tatizo la gunzi kuoza au huwezi ukapata tatizo la mahindi kubunguliwa toka yakiwa shambani. Na sifa nyingine ya hii mbegu pia tunasema ni mbegu ya muda mfupi. Kwa hiyo inakomaa kwa muda wa siku 75 mpaka siku 90. Kwa hiyo tunasema kwa wakulima ambao wako ukanda ambao tunasema ni maeneo ya tambarare mpaka ukanda wa kati wanaweza kupanda mbegu hii. Kwa hiyo tunawaambia hii mbegu ni mwokozi wa mkulima au ni kimbilio la mkulima, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye msimu na mamlaka za hali ya hewa zinatuambia kwamba tutakuwa na mvua kidogo. Kwa hiyo ni mbegu stahiki kwa wakulima kwa kuwa inakomaa kwa muda wa siku 75 mpaka siku 90. Na sifa ya mwisho ya hii mbegu tunasema vile vile ni mbegu inayostahimili magonjwa ya majani. Kwa hiyo tunamhakikishia mkulima kama atapanda hii mbegu ya Chapangamia atakuwa ameondokana na gharama nyingine za kununua dawa kwa ajili ya kutibu magonjwa kama vile bakamilia na kutu yanayoshambulia zao la mahindi. Kwa hiyo hizi ndizo sifa za mbegu ambayo tunasema ni Meru Hybrid 513 almaarufu kama Chapangamia. Na ndugu zangu wakulima, niwaambie cha mwisho ambacho nilikuwa nasahau pia, tunasema mahindi yake ya kuchoma ni matamu. Kwa hiyo kama mkulima analima kwa ajili ya mkwanyuo ina faida pia. Na tunasema ewe mkulima, usije ukamtuma mtoto shambani kwenda kuchukua muhindi wa kuchoma kwa kuwa atamaliza shamba nzima. Kwa hiyo hii ndio mbegu tunayosema ni Meru Hybrid 513 almaarufu kama Chapangamia. Vile vile kwenye ukanda wa tambarare mpaka ukanda wa kati, Meru tuna mbegu nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Meru Hybrid 515. Kwa hiyo hii inajulikana kwa jina maarufu kama vile chapanyati. Kwa hiyo vile vile hii ni mbegu chotara na ni mbegu ya muda mfupi kama ilivyo chapangamia. Kwa hiyo tofauti yake na chapangamia zinatofautiana kidogo sana, hasa kwenye muda wa kukomaa na uwezo wa kustahimili ukame. Kwa hiyo kwa upande wa chapangamia tuliotoka kuizungumzia hii hapa, tunasema inavumilia sana ukame. Ila tukija kwa upande wa chapanyati tunasema inavumilia ukame. Kwa hiyo ili nyati iweze kufanyia vizuri, walau inahitaji ipate matunzo mazuri. Na tofauti nyingine kwa nyati vile vile tunasema mahindi yake ni makubwa. Kwa hiyo ikipata huduma vizuri au mvua zikanyesha vizuri kwa wastani, ina uwezo wa kukupa mavuno mengi zaidi, gunia 40 mpaka 50, tofauti na ngamia ambayo itakupa gunia 30 mpaka gunia 40. Kwa hiyo sifa nyingine za kuzaa mahindi pacha, mahindi kufunga vizuri, mahindi ya kuchoma kuwa matamu, kukoboleka vizuri, zinashabihiana kama ilivyo kwa mbegu ya Meru Hybrid 513 almaarufu kama chapangamia. Kwa hiyo hii chapanyati tunasema ni bima kwa mkulima, kwamba unaweka uhakika ghalani. Tuna mbegu ya tatu pia ambayo inaitwa Meru Hybrid 623. Kwa hiyo unaona tumetoka kwenye 513, 515, 623. Kwa hiyo hii inakupa tafsiri kwamba sasa tumeenda kwenye mbegu ambayo ni ya ukanda wa juu, mbegu ya muda mrefu. Kwa hiyo na hii mbegu inajulikana almaarufu kama chapa kiboko. Kwa hiyo wote tunajua kwamba kiboko ni mnyama ambaye anaishi majini. Kwa hiyo hii mbegu inakupa tafsiri pia inahitaji hali ya mvua nyingi na hali ya maji. Kwa hiyo kama ilivyo tofauti ya ngamia na nyati, hii tunasema ni mbegu ya ukanda wa juu. Kwa hiyo inastawi vizuri kwenye maeneo ambayo yanapata mvua nyingi na maeneo ambayo yana hali ya hewa ya ubaridi. Kwa hiyo inatofautiana na ngamia na nyati kwenye swala la muda wa kukomaa. Kwa hiyo hii tunasema kukomaa kwake ni siku 120 mpaka siku 140. Kwa hiyo inachukua miezi 4 inaenda hadi miezi 5. Kwa hiyo tuna washauri wakulima wapande ambao wako ukanda wa juu, maeneo ambayo yanapata mvua nyingi na yana hali ya hewa ya ubaridi. Na tofauti nyingine ya hii mbegu ambayo tunasema Meru Hybrid 623 chapa kiboko, vile vile tunasema inampa mkulima mavuno mengi zaidi. Kwa hiyo mavuno yake kwa ekari tunasema ni wastani wa gunia 30, wastani wa gunia 40 mpaka 50. Na ndugu zangu wakulima, mara nyingi ni kawaida kwamba mbegu za muda mrefu zinakuwa na uzao mkubwa kuliko mbegu za muda mfupi. Kwa hiyo na hii kiboko tunamwambia mkulima akipanda mbegu ya chapa kiboko, tunasema kwamba tajirika haraka, kwa kuwa inakupa uhakika wa mavuno mengi. Tukiachana na hiyo, pia mbegu zote hizo nilizotoka kuzielezea ni mbegu za mahindi meupe. Kwa hiyo Meru tuna mbegu ya ambayo ina kitu cha ziada pia, ambayo ni mbegu lishe. Kwa hiyo inatambulika kwa jina Meru Vitamin A Hybrid 517. Kwa hiyo ni mbegu ambayo ina kitu cha tofauti na mahindi yake ni ya rangi ya orange, na wakulima wengi tumezoea kusema kwamba mahindi ya njano au mahindi ya Yanga. Kwa hiyo ni mbegu ambayo ni mbegu chotara, lakini ina kitu cha ziada, na kitu hicho cha ziada tunasema ni virutubisho vya vitamini A. Kwa hiyo inampa mkulima faida gani? Kwa hiyo kwa kuwa ina virutubisho vingi vya vitamini A, tunasema inamsaidia mkulima au inatusaidia sisi kwa ajili ya kuboresha kinga ya mwili wetu. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kwa ajili ya kujenga afya ya macho, hasa kwa watu ambao wana shida ya kuona kwenye mwanga hafifu. Ni nzuri zaidi kwa ajili ya kujenga afya ya ngozi na hata afya ya ubongo kwa watoto ambao tunasema ni chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo kama zilivyo hizi mbegu chotara ambazo nimetoka kuzielezea, pia huzaa mahindi pacha, mahindi yake hufunga vizuri, inakomaa pia kwa muda wa siku 75 mpaka siku 90. Kwa hiyo utofauti wake pia ni mavuno kwa ekari. Mavuno yake kidogo yanapungua. Hii ukipanda vizuri kwenye ekari moja, tunatarajia mkulima avune gunia 25 mpaka gunia 30.
Kwa hiyo inapungua kidogo kwa kuwa pia mbegu yake punje zake ni ndogo. Kwa hiyo unahitaji mahindi mengi zaidi kuweza kujaza gunia. Ila tofauti nyingine pia tunasema mahindi yake ya kuchoma ni matamu sana, au mahindi yake yana hali ya sukari. Kwa hiyo mathalani hata mkulima kwamba ukisaga unga kwa ajili ya ugali, ugali una sukari kiasi ambacho unaweza ukamaliza sahani ya ugali bila mboga na usijue kwamba imeishaishaje. Kwa hiyo tunasema wakulima, wakati mnawaza kuhusu pesa na nini, kulima kibiashara, ifike mahali pia tujali afya zetu. Tulime hata kama ni kwenye maeneo madogo kwa ajili ya kuboresha lishe na kuimarisha kinga za mwili wetu. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa mbegu chotara. Meru pia tuna mbegu ya asili ambayo inaitwa Stuka M1 na Stuka 1. Kwa hiyo hii sio mbegu chotara, tunasema ni mbegu ya asili na ni ya muda mfupi kabisa. Inakomaa kwa muda wa miezi miwili na nusu, ni siku 75, na kwenye ukanda ambao una joto inaweza ikawahi zaidi, miezi miwili inakuwa tayari. Kwa hiyo hili ni kimbilio la mkulima kwa msimu ambao mvua zimekuwa chache au mkulima aliyechelewa msimu anaweza akapanda hii mbegu ambayo inaitwa Stuka M1 au Stuka 1 kutoka Meru Agro. Na mavuno ya hii Stuka M1 na Stuka 1 kwa ekari tunasema ni wastani wa gunia 10 kwa ekari. Kwa hiyo inapungua kidogo kwa kuwa hii sio mbegu chotara. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunisikiliza. Niwaalike wakulima na niwaambie karibuni sana Meru Agro. Tunapatikana Tanzania nzima na kauli mbiu yetu Meru Agro tunasema tunamfikia mkulima popote alipo. Kwa hiyo pia nitatoa mawasiliano kwa mkulima ambaye anatusikia kwamba tunapatikana kupitia namba mbalimbali na mbegu zetu ziko kwenye maduka yote ya pembejeo Tanzania na tuna ofisi Tanzania nzima kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo tunapatikana kwa kupitia namba 07 54 56 74 12 au 07 56 56 96 05. Asanteni sana na wakulima tunasema karibuni sana Meru Agro.
Kampuni ya Meru Agro tuna mbegu nzuri sana inaitwa Meru HB 513 chapa ngamia. Ni mbegu nzuri, ina sifa zifuatazo. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa sana wa kuvumilia ukame. Kwa hiyo ukipanda kwenye maeneo ambayo mvua ni chache, inakupa uhakika wa kupata mavuno mazuri sana. Lakini ni mbegu ambayo inafaa kwenye ukanda wa chini na ukanda wa kati wenye mvua chache na mvua za wastani, kwa sababu ukipanda kwenye maeneo ambayo yana mvua chache ina uwezo wa kustahimili hata kama mvua zikatika mapema, lakini pia inachukua siku 75 mpaka siku 90 kukomaa. Kwa hiyo ni wastani wa miezi mitatu inakuwa katika maturity stage. Lakini pia mbegu hii hapa punje zake ni ngumu, kwa hiyo mahindi yake yanakoboleka vizuri na ni matamu pia kwa kuchoma. Kwa biashara ya mahindi ya kuchoma pia inafaa kwa sababu ni matamu kwa walaji. Lakini pia kama utafuata kanuni bora za kilimo, ukapanda kwa wakati, ukapalilia vizuri, ukawekea mbolea kwa wakati, tukafuata kanuni bora za kilimo, inakuhakikishia kupata gunia 30 mpaka gunia 40 kwa ekari moja. Ni mbegu nzuri sana na tunashauri utumie nafasi ya sentimita 70 kutoka mstari na mstari, 75 kutoka mstari na mstari na sentimita 30 kutoka shina na shina. Unaweka punje moja, lakini unaweza ukatumia nafasi ya sentimita 90 kutoka mstari na mstari, ukatumia na sentimita 45 kutoka shina na shina kwa kuweka punje mbili mbili. Kwa hiyo ukitumia nafasi yoyote kati ya hizo utapata idadi ya miche kwa ekari moja sawa. Ni mbegu nzuri sana, inazalishwa na kampuni ya Meru Agro na inapatikana kwenye maduka yote ya pembejeo za kilimo. Karibuni sana kampuni ya Meru Agro, tuwahudumie kwa mbegu bora na za kisasa. Namba za simu, ukihitaji hizi mbegu unaweza kuzipata kupitia namba za simu 0756 56 96 05 Narudia, unaweza ukazipata hizi mbegu kwa kupitia namba 0756 56 9605.
Habari, jina langu ninaitwa Martha Paulo Mbena kutoka kampuni ya MERUAGRO Tours and Consultants iliyopo Arusha. Leo nitawaletea sifa za mbegu ambazo inazalishwa na kampuni ya Meru. Mbegu hiyo ni Meru Hybrid 515 au Chapanyati. Mbegu hii ni kwanza ni kinzani na magonjwa, pili punje zake ni ngumu, tatu inazaa magunia 30 mpaka 40 kwa heka. Inavumilia sana ukame, inakaa shambani kwa muda wa siku 75 mpaka 90. Karibuni sana. Kwa mawasiliano zaidi wanaweza kupiga namba 0754 56 74 12. Karibuni sana.
Ajo loo ore ena peku enkamia sidai ena peku tukul amu idumu wuejitin natii enkonyongo teneeku ewueji nemebaiki enchan abaraki naa tenilo piinepu naa ainepu ake egira aistawi aijo etipikaki embolea kake eitu epiki embolea. Kwa hiyo tenilo piun tewueji akeyie nadalu enkolong naleng netum enkiti han kinyi akeoku aidol ake taata eokuto, aidol ake nijo shie kamaa ena peu kanyoo etipikaki, kumbe mintu epiki onyo, embolea ake epiki. Naa kitau irkuniani kumok, akitau irkuniani kumok, akitau kama gunia 30, nitau irkuniani 40, niendelea taa ake alo maisha. Kwa hiyo eeta endaa kitok naleng, nemelok irpaek lenyenak tukul etiu anaa esukari etipikaki. Kwa hiyo tening'uni kulo paek tukul akeeta esukari. Tare, kwa hiyo miruaya nkera peepuo aanya amu tenikipuo lekwa irmurran apa kijo kipuo irmurran nani pikipuo aanya nani pikipuo nani emanyata pikinya kulo paek aikiihu ina kurma. Kwa hiyo mintinyikaki taa irmurran le manyata kenya ena peu tukul aihu. Kwa hiyo aiyaku makini amu ekemelok kulo paek negol nidong'oi dii tenkiuri. Akidong'oi dii tukul metaa meeta eneleja kulo paek. Kwa hiyo tuuno teniun kulo paek nai sidai, aisidai tukul ena peu. Wuejitin taa dii nena wuejitin nemidimu endaa tenilo piun ene, piun ena peu naji enkamia. Oh, tening'or ninye ena nkamia miyiolo ajo kamaa oshi enkamia mee ewueji natoyio eyieu, ewueji tukul nemetii orkujita inye enyor ninye enkamia, inye piidol ichoraki ena peu. Kwa hiyo inye entoki pookin taa ng'urayie ena peu. Neeta taa naa inye taa utajiri, naa inye itumia enkiteng'. Itum ake irkuniani linyang'unye enkiteng'.
Kwa majina naitwa Respiki Francis Kimario, ni afisa masoko wa kampuni ya MERUAGRO. Kampuni ya MERUAGRO ni kampuni ya kizawa ambayo inajihusisha na shughuli za uzalishaji wa mbegu pamoja na uagizaji wa pembejeo za kilimo ikiwemo madawa na mabomba. Kampuni hii ya Meru iko Tanzania nzima, ina matawi sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha inafikisha huduma kwa Watanzania wote. Makao makuu ya kampuni hii yako Arusha, maeneo ya kona ya Eso, lakini pia ina ofisi zingine za kikanda ambazo nyingine ziko Mbeya ambayo inahudumia mikoa ya nyanda za juu kusini ikiwemo mikoa ya Mbeya yenyewe, Njombe, Iringa, Songea, Ruvuma, pamoja na mikoa ya Rukwa. Pia tuna ofisi zingine za kanda ambazo ziko kanda ya Ziwa, sehemu za Kahama ambayo zinahudumia mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwemo Kagera, ikiwemo Tabora, ikiwemo Kigoma, ikiwemo Geita, pamoja na wilaya na mkoa wa Shinyanga. Pia tunayo ofisi nyingine ambayo iko mkoa wa Morogoro ambayo inahudumia mikoa ya Pwani, inahudumia Dar es Salaam, inahudumia Morogoro yenyewe, inahudumia Mtwara, Lindi pamoja na Dar es Salaam. Tunayo ofisi nyingine ambayo iko ya Arusha ambayo hii inahudumia kanda ya kaskazini ambayo inahudumia Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Singida, Dodoma, pamoja na Manyara yenyewe. Kwa kweli kampuni hii imejikita zaidi katika kutoa huduma zilizo bora kwa ajili ya kumwezesha mkulima kupata bidhaa iliyo bora na kwa wakati na pasipo kupitia kwa watu mbalimbali ambao uchakachuaji umeweza kuwa ni kwa kiasi kikubwa. Kampuni hii imejikita kabisa katika kuisapoti serikali katika kutoa huduma ya kutokomeza udumavu kwa watoto wanaozaliwa kwa sasa, ikiwemo kuzalisha mbegu hii yenye kiwango kikubwa kabisa cha vitamini A kwa ajili ya kumsaidia mama na mtoto, mama mjamzito pamoja na mtoto anayezaliwa kupata kiwango kikubwa cha vitamini A, ambacho kiwango hiki cha vitamini A kinamsaidia mlaji kuweza kujiepusha na udumavu, ukiwemo kupata changamoto ya kuona vizuri katika sehemu yenye mwanga hafifu, kupata udumavu katika afya ya ngozi, kupata udumavu katika afya ya mifupa na meno. Tukijaribu kuangalia katika pakeji yetu, tumeona kuna picha ambayo inaonyesha alama ya hapana katika mtoto huyu mwenye changamoto ya kushindwa kuona. Tumeona vitamini A inamsaidia mtoto kuweza kuona vizuri katika sehemu yenye mwanga hafifu. Pia tunaona picha nyingine ambayo inamuonyesha mtoto mwenye miguu iliyopinda, ambapo kwa kutumia lishe hii ya mahindi haya yenye vitamini A kwa wingi inamsaidia mtoto kutokana na udumavu wa mifupa na meno. Kwa hiyo inamsaidia mtoto kuweza kutembea vizuri anayezaliwa, kumjengea uimara wa mifupa yake vizuri. Pia inasaidia mtoto kuweza kuzaliwa akiwa na ngozi iliyo bora kabisa, ngozi imara, ngozi inayong'aa pasipokuwa na makunyanzi. Hii ni sifa kemkemu ambazo imesheheni mbegu hii ambayo maarufu inaitwa mbegu lishe kwa mlaji ili aweze kujikomboa kutokana na udumavu. Karibu sana Meru Agro, tufanye tulime pamoja ili tuweze kuikomboa taifa hili kutokana na udumavu kwa watoto wanaozaliwa.